Kwanza mimi sitaki msanii yoyote aje kwenye msiba wangu. Sitaki kabisa ikitokea nimekufa. Na nitaandika hadi usia. Kwa sababu kama unanijali, nijali sasa hivi na mdomo wa kuongea. Usije kunijali nikiwa maiti ambao unisaidii kitu chochote. Unaenda kuchangia hela watu wale, lakini ulishindwa kuchangia hela pale nilipokuomba. Baadhi ya wasanii wanaamini huu ni utapeli, lakini mimi moyo unaniuma kwa sababu kuna wazazi katika hao wasanii. Kuna watu ambao tumetoka nao mbali na kuna wengine nimewasaidia mpaka walipofika hapo. Ambapo kama kweli au uongo, hayo yote wangekuja kuyapata kwangu. Kwani ukitoka huko kwako ukija mpaka hapa unapoteza shilingi ngapi labda? Kama inakuwa ni shida basi mimi nitatafuta nauli niwape ili waje waone. Ninasema hivyo kwa sababu sanaa ni kazi yangu. Ningekuwa nafanya kazi benki, ningeomba wana benki waje kuniona. Ningekuwa nafanya sokoni, ningeomba watu wa sokoni waje kuniona. Lakini mimi nafanya sanaa. Kwa hiyo wenzangu ni wasanii, sio wa muziki, sio wa filamu. Ndio maana kila siku nawazungumzia. Na kinachoniuma zaidi ni kukaa kuamini. Kuamini kitu cha kuambiwa bila kuniona. Kuna watu wanaumwa mpaka wanakufa, anapima hospitali kila siku haonekani na tatizo lolote. Lakini unakuta anakimbilia nje. Yule Hawa amehangaika sana hapa na hakuumwa mara moja wala kuomba msaada mara moja. Kila siku tatizo lake ni lile lile. Alikuwa anahangaika mpaka mwisho wa siku kafariki. Na alikuwa anaenda huko huko India kwenda kutibiwa. Ina maana ni kwamba tuseme kifupi tatizo lake alikupata suluhisho. Na ndio maana imefikia hatua mpaka kafariki. Kwa hiyo hata walichokuwa wanatibu madaktari walikuwa wanatibu tu ili mradi wanaona kwamba pale ndo kwenye tatizo. Lakini pangine halikuwepo pale hilo tatizo. Na walikuwa wana nia kumuokoa tu, nia kumsaidia. Na mwisho wa siku tatizo limefeli na yeye amefariki. Kwangu mimi nina mdomo wa kuongea sasa hivi. Kwa hiyo tafadhali nisikilizeni hata kile kinachotoka mdomoni kwangu kwa sasa hivi, kwa sababu ninao mdomo wa kujisemea. Itafika hatua huu mdomo utafunga, sitaweza kuongea tena. Hamtaweza kujua nasikia maumivu wapi wala napitia vitu gani. Kwa hiyo wakati mimi ninaongea, tafadhali mwenye nafasi njoo unione. Siwezi kukaa nikaigiza naumwa, nikawaigizia mpaka watoto wangu, nikaigizia mashabiki wangu ambao wananipenda, wananiheshimu, nikawaigizia eti naumwa najiweka kitandani. Hiyo miaka 4 napata faida gani kukaa kitandani? Nini ninachokipata? Hali ya kuwa maisha yangu yote nimesimama mimi kwa watoto wangu, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Nimewasomesha shule nzuri za gharama mpaka imefika hatua mama yao nakuwa katika situation hii. Na mimi maisha yangu yameharibika kwa sababu ya kuumwa. Kwa sababu nimetumia hela mpaka nimetumia mitaji. Ili mradi tu kutaka niwe mzima niendelee kufanya shughuli zangu. Ina maana mpaka nafika hatua ya kuweka swala langu wazi. Ninawaamini Watanzania. Kwa nini nisiende nikaongelea Kenya au nikaenda kuongelea Burundi, nikaongelea Tanzania? Ni sababu mimi ninawaamini Watanzania na naamini kwamba wanao uwezo wa kunisaidia. Ninaamini serikali ya Tanzania, naamini inayo uwezo wa kunisaidia. Ninawaamini wasanii wa Tanzania kwamba wanao uwezo wa kunisaidia. Lakini mwisho wa siku Watanzania wamesikiliza maneno ya watu, baadhi yao, siwezi kusema wote kwa sababu wengi.
Na kwa sasa hivi upo tayari pengine upate msaada wa matibabu nje ya nchi bila kupewa hata shilingi mkononi?
Niko tayari.
Lakini pia ni ombi lako kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano.
Niko tayari, wajue tu mimi natibiwa hospitali gani, wapate direction, wapate connection ya hospitali na daktari anayeshughulikia. Then wao wataambiwa gharama zao, watalipia. Kwa sababu unajua kumuita mtu tapeli wakati hujafanya njia yoyote ya kumsaidia ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Alafu huwa naumia nikiona mkubwa mzima anaamini upande mmoja. Kwa nini uamini upande mmoja wakati suluhisho lipo? Unaweza kumtukana mtu na kumhukumu mtu aliyekuwa hujamuona macho kwa macho.
Mtu mmoja tu anaweza akatambaza sumu ambayo ikakua ikawa kubwa zaidi, lakini wakati ile sumu inakuwa zaidi mnaibeba, yule anayeumwa anateseka, anayeumwa anateseka yeye na familia yake. Kama familia yangu ingekuwa inaweza kulitatua hili tatizo, nisingekaa mimi nikaomba. Lakini kwa sababu najua tatizo langu familia yangu haiwezi kulitatua, hata iweje hawezi kulitatua. Na mwisho wa siku nimefika, narudia hii, naweza kusema ndo mara yangu ya mwanzo ya mwisho. Nikiona bado sijaeleweka, basi nitauza nyumba yangu, tutakaa nje na watoto wangu, kwa sababu naamini nitakapouza labda naweza nikapata pesa ya matibabu. Na kama Mungu aliniandikia riziki niwe na nyumba, basi nitakapopona nitaitafuta nyingine. Lakini hii ni mara yangu ya mwisho kuwaomba. Ninasema tena, unayetaka kunisaidia njoo unione mwenyewe. Usisikilize neno la mtu yoyote. Njoo unione mimi mwenyewe. Ongea na watoto wangu, ongea na wafanyakazi wangu, ongea na mimi, na ongea na daktari wangu ikiwezekana. Msikilize akwambie situation ambazo napitia. Lakini siwezi kwenda hospitali kila wiki kama siumwi. Kutoka hapa kwenda Mloganzila kila wiki natumia 100,000. Na aliyakuwa niko ndani, kumbuka, hakuna hata mtu anasema hai naishije na wala hospitali naendaje. Na niko hivi maisha yangu yote. Kwa hiyo ikifika wakati wa kwenda hospitali nitaungaunga. Nitaenda kule nitaandikiwa dawa, saa nyingine hazipo hospitali. Nakuwa nipite mtaani nikazitafute, nitanunua kwa pesa. Aliyakuwa niko mwenyewe, watoto wangu wadogo wote hawafanyi kazi, bado wanasoma. Lakini bado natakiwa nihangaike kuitafuta hela ya matibabu, hali ya kuwa serikali imesimama inasema inanisaidia. Kwa hiyo kweli imesimama inanisaidia, basi naomba inisaidie kwa ukweli.
Pengine serikali inapata ripoti kutoka kwa Steve Nyerere, pengine hii pia iwe ombi lako la mwisho pengine kwa Steve kwamba afike aweze kukuona na kukujulia hali ana kwa ana ili aweze kupeleka ripoti iliyo sahihi.
Yani mimi binafsi Steve akifika akiniona alafu akisema siumwi, basi kutakuwa na jambo lingine. Lakini kwa sasa hivi kokote alipo akaamini kuwa siumwi, atakuwa ananikosea sana, kwa sababu hajaniona. Na hata hospitali alivyonipeleka sikuwa mzima. Kwa hiyo hospitali kila kitu choka nilikuwa najiigiza, mpaka masindano, madripu ya maumivu naekewa. Ina maana wale madokta ni wajinga, wanajua ninachopitia, ila kuna vitu vinaweza vikatatuliwa hospitali za hapa na kuna vitu haviwezekani, lazima tukubali hilo. Kwa hiyo Steve, njoo unione, niko hapa. Kama utahisi na yoyote atakayehisi pengine nahitaji hela kwa maslahi yangu, basi ikiwa imeshindikana matibabu ya hapa, kwa mimi ninavyoona imeshindikana, nitawaelekeza hospitali, lipeni huko kila kitu, ili mradi lengo lenu la kunisaidia litimie. Lakini mkiniacha hivi, naona kama vile ni adhabu kubwa sana ambayo mmenipa. Ulimwengu wote unajua serikali imesimama, Steve amesimama kwenye tatizo langu, lakini mimi simuoni Steve. Sioni hata simu yake, sioni message yake. Kwenye simu yake nikiingia nimeblokiwa kwenye WhatsApp.
Steve amekublock.
Kwenye simu yake ya WhatsApp nimeblokiwa, ngoja nije uone. Kwa hiyo sasa hii inanipa picha gani yani? Hii ni picha gani ambayo mimi naipata? Kwa hiyo tayari kwenye ulimwengu nimeongelewa vingine na tayari nimeachwa hali sina msaada wowote. Unaona? Hii ndo voice nilikwambia nilimtumia voice hiyo.
Anaonyesha umetuma message
Umeona?
imetoa, nimeona message hazipo deliver.
Kwa hiyo Kwa yule ambaye na
Inawezekana Steve alikublock baada ya kukupeleka hospitali na kupewa pengine taarifa ambayo sio sahihi au akahisi alivyo.
ya sijui, lakini wakati niko hospitali nilikuwa nawasiliana na mdogo wangu.
Labda hapo hapo au ulienda hospitali umefanyiwa vipimo na bado unaona tatizo lako halipati utatuzi, na binafsi umeniambia hapo unaona kabisa matibabu yako hayahitajiki hapa Tanzania tena, pengine uende kufika hospitali kubwa zaidi za nchi za wenzetu, labda India na nini. Taasisi ya Mama Ongea na Mwanao ambayo ipo chini ya Steve Nyerere ambao walitupa taarifa ya kukupeleka wewe hospitali, wao wanasemaje kwenye hili, pengine kwenye kukubeba, kukupeleka kwenye matibabu India au kuendelea kufanya utafiti wa shida inayokusumbua?
Kusema ukweli, kwanza huyo Steve mimi sijawahi kumuona.
Haujawahi kuonana ana kwa ana na Steve?
Sijawahi kumuona zaidi ya kusikia simu yake alipiga ili mimi niende hospitali. Baada ya kufika hospitali nilikaa mwenyewe, sijamuona yoyote zaidi ya madaktari. Na baada ya hapo nimerudi nyumbani, sijamuona yoyote kutoka Mama Ongea na Mwanao, wala mtu kutoka serikalini wala kokote. Yaani ina maana kwamba hata wao watu wazima wenye busara bado wanaamini uongo. Umeona? Bado wanaamini mtu unaigiza. Unaigiza kuumwa. Yaani mtu
Bado pia Steve Nyerere alikuchukua akakupeleka hospitali, lakini akakuacha, hakurudi tena.
sijamuona, hakunipeleka hospitali. Yeye alifanya mawasiliano na hospitali ya Mloganzila, ikaja ambulance hapa.
Haya, hospitali akiwa hayupo.
Ehe, ikanichukua, hayupo. Nikategemea labda nitamkuta hospitali, lakini sikumkuta. Nikalazwa pale hospitali, lakini hakuwahi kuja.
Umekaa hospitali kwa muda gani?
Nikaa kama siku 5. Alafu nikawa tena naenda kila baada ya wiki.
Lakini katika kipindi chote hicho hujamuona Steve wala hujawasiliana naye hata kwa simu.
Sijamuona Steve, sijaona simu yake, sijaona chochote kutoka kwake kusema ukweli. Na huwa naendelea kumpa heshima yake. Kwa hiyo mara zote hizi za nyuma nilizokuwa napata matatizo au naumwa, basi ilikuwa ni lazima nifuate Steve kabla sijaongea chochote kile. Umeona? Kwa hiyo ikisema amechoka, kusema ukweli sijui kwa nini atasema amechoka, kwa sababu mara nyingi watu wanaonisaidia ni wengine. Mimi yeye huwa namfikishia taarifa. Kwa mara ya kwanza ndo safari hii Steve ametoa tamko la mimi nipeleke hospitali, yeye akiwa nyuma yangu. Ndo hii mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mtu kama yeye kusema amechoka wakati hajasimama chochote toka huko nyuma, itakuwa sio kweli. Akisema sasa amechoka pia sio kweli, kwa sababu sijamuona mimi, hajaja kunisikiliza. Japokuwa kama alivyosema yeye sio daktari, kweli yeye sio daktari, lakini kama sio daktari alisimama akawaambia ulimwengu mzima kwamba serikali inanisaidia kupitia yeye. Kwa hiyo yeye bado hajamaliza kazi, kwa sababu anajua fika hata madaktari huko anawaambia kwamba Wastara bado hajapona. Laiti kama ningekuwa mzima wasingeniambia niwe narudi kila wiki. Kwamba wao wenyewe mpaka sasa hizi wanatafuta dawa ya kunipa hawajapata. Ndani ya hii miezi miwili yote ambayo mimi naumwa hawajapata dawa. Ina maana dawa yoyote ninayotumia mimi kwangu sio rasmi. Na mpaka mwisho wa siku ndio hiyo napewa majaribio. Kwa hiyo mtu kuchoka kwa mimi ni kwa sababu hawanijui. Umeona? Na kama itatokea mtu kwenye sanaa ananichoka, mimi siwashangai, kwa sababu sijawahi kuwaona mimi kwenye kuumwa kwangu kote. Niliwahi kuzidiwa 2016, nikazidiwa 2018. Hali hii niliokuwa nayo imeanza 2021. Na Steve nilimwambia before ya kuongea na media, nilimwambia situation zote nilizokuwa napitia.
Carrymastory Live.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.